Hello guys, hope you are doing good. MUTISYA MAWEU Bench hapa tena, na leo ni siku ambayo nimeamua ni kuwaonyesha kitu unique, kwa sababu mmenizoea kwamba saa zote either tuko kwa muziki ama tuko kwa shamba, lakini sasa wakati kama huu nataka kuwaonyesha tu something unique, something historical. Kama venye mnaona hapa mbele yangu, hii inaitwa Man Eaters, na hapa kuna Man Eaters Lounge ambayo iko 1 kilometer kutoka hapa, yeah, na iko open. On my other side kuna Man Eaters, another post ambayo ni ya Man Eaters. Yaani mkiangalia huku, hiyo ni SGR. Na kwa nini imekuwa elevated? Imekuwa elevated kwa sababu hii ni animal corridor. Actually, as we talk, anytime simba anaweza tokea hapa apita na sisi, but anyway, hope hatapita. Sasa on the other side, hiyo ni the famous Tsavo River. Last time niliwaonyesha kuhusu Mzima Springs. Sasa Mzima Springs, as you saw in the horizon, as you see, huko ndio hiyo milima Mzima Springs iko hapo beyond hiyo milima. And then hii ni hoteli iliisha, hii mnaona hapa, hizi mnaona hapo, hiyo ni hoteli. Hizo zilikuwa ni kama cottages, hizo ni rooms za the famous Man Eaters Restaurant ambao ndio hii ilikuwa hapo. Hiyo unaona pale kwa horizon hapo, hiyo ndio the famous Man Eaters Restaurant. Already ishazeeka kama ishafungwa, na ilikuwa imeundwa as a wagon ya train. Ni kama ilikuwa inspired by railway because hii area ni famous for the railway station. Ukiangalia pale chini hivi hapo unaona kuna post hapo ya stima, hiyo ni the old railway line, na inapita hapa ikielekea sasa kwenda hivi ni kwenda Nairobi na kurudi hivi ni kwenda Mombasa, hivi sasa ni kwenda Mombasa. So this is how it looks like, na nataka niwapeleke pia niwaonyeshe the famous Tsavo River, ambao Tsavo River origin yake mnajua vizuri venye niliwaonyesha last time. Origin ya Tsavo River ni Mzima Springs. Hapo ndio maji ya Mombasa. Watu wa Mombasani, nyinyi watu wa Mombasani, maji yenu yote yenye mnakunywa safi inatoka Mzima Springs hapa nyuma, na ile excess ambayo inabaki ndio ina form the famous Tsavo River, na hiyo Tsavo River ndio ina hold ama ndio ina sustain ecosystem ya Tsavo National Park. On the other side hapo mnaona hiyo ni Yatta Plateau. Mnaona milima iko flat inaenda huko kwa horizon hapo hapo, hiyo ni the Yatta Plateau. Yatta Plateau ina stretch kutoka Thika, actually inatoka hapo chini ya Thika kidogo hapo NYS mpaka Galana huko chini kabisa past Voi, na ndio sasa mnaona hapo kwa hiyo mto, kwa hiyo I mean, kwa hiyo mlima Athi River, River Athi inapita hapo chini, sasa inakuja inaungana na hii ya Tsavo, inarudi huko chini inaungana na ile ya Voi huko chini kidogo, inaungana na zingine huko juu, inaungana na zile zingine river zingine zote za huko juu, Thwake River, Muoni River, Kiboko River, Thange River, Mtito Andei River, ile Ngaindethia, and many, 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 many more. This is how things look like. I will drive you slowly tu niwaonyeshe hiyo Thwake River as we finish our video today. Nimeona tu nifanye stopover hapa niwaonyeshe kitu ambayo ni real, watu wengi hawajui. Wengine wanapitanga hapa but they did not take a time kujua hii ni nini, kwa nini iko hivi. Hapa ni dangerous kwa maana maroli unakuanga imeachiliwa kabisa kutoka pande ile. So venye unaona hapa kuna hizi post, alafu kuna another launch hapa. Hiyo naona hiyo ni game launch hiyo. Hiyo ni operational by the way. Taonyesha gate yake. Lakini on the other side hii ndio Tsavo River. Ina stretch hapa. Huyu mtu anatembea, ana kama ni mama, najua nini anatembea through Tsavo. Sijui anaenda wapi. Anaonekana maybe akili yake sio proper, sio timamu. But sasa hii ndio famous Thwake River ndio hiyo. I mean Tsavo River. On the other side inakaa hivyo. Unaiona ndio hiyo. Nachukua tu nikiwa na kazi hapa, unaweza kuwa swept by maroli. And then tuko hapa. Naona venye nyasi iko. Maroli ananipigia one, ananiambia wewe unaenda pole pole, harakisha ama tupite na wewe. Anyway, hiyo ni lodge nyingine. Hiyo inaitwa Kenya Wildlife Services, Tsavo, whatever, yeah. This is how things look like on this side, on this part of Kenya. Kenya is beautiful. Tembea Kenya ujionee. Hii ni Tsavo, pande hii ni Tsavo, ingine ni Tsavo. I'll be showing you an elephant. Kuna lone elephant ama ni rogue lone elephant. Wanga inakaa hapa karibu, inakula hapa karibu na barabara. I'll be showing you nikiona, so let's keep it here. Hello guys and our dear subscribers. Leo venye nimewapromise nitawaonyesha mambo mbalimbali ambayo mko mmewahi kuona, na venye tulianza na Man Eaters, saa hii tuko sehemu ingine ambayo inaitwa Ndwa. Ndwa ndio hii. Ukiangalia hii ni makonge. These are sisal. Hizi tulikuwa tunasoma kwa geography, sisal plantations. Ukiangalia hapa kumelimwa. Hapa kumelimwa vizuri sana, ni tinga inalimia. Hizi ndio sisal. And they have thorns. Hizo thorns, a friend of mine aliniambia naweza kuprotect. Hiyo iko very sharp, very sharp. Naweza kuprotect ile endangered species zisiweze kukua extinct. So kuna mtu atakuwa, kuna mnyama atataka kula lakini atakuwa distracted by hiyo thorns. Hiyo ni ya kujiprotect by the way. Kila kiumbe, kila kitu, kila mmea dunia hii imeumbwa ikiwa na ile sijui ni nature ama ni nini, ama wanyama ndio nitaita instinct, lakini kwa mimea sijui tutaita aje, ile ya self preservation ndio isikuwe instinct. Hii ni acacia. Ukiangalia ndege wamejenga huku, na wamejenga huku kwa sababu iko na miba, iko na miba kiasi ya kwamba kama ni wale wanyama wana prey kwa ndege, hizo miba na especially hizi lean branches zitawazuia kuja kukula hao wanyama ama watoto wao ama mayai yao. So this is Ndwa Sisal Plantation. Huko mbele unaona hiyo milima, unaona huko hiyo ni Kibwezi Mbuinzau, alafu unaona Mombasa Road. Hii ni Mombasa Road. Saa hii hakuna maroli ya kuna maroli huko. Ukiona hizo maroli zinapita, hiyo ni Mombasa Road. Unaona small cars wanapita, ya trucks ndizo hizo. Hiyo ni Mombasa Road. Kila kitu niliosahau kuambia kuhusu, kuna information sikuwapatia, but before that, angalia hizi ni makonge zina sprout hapa anyhow. Hapa unaweza pata mbegu, ukichukua moja hapa naenda unapanda. Now nafikiri nitakuja kuchukua moja nikapande kilibasi. Hii yote ni mbegu hii. Hii yote ya makonge ya makonge. Hii yote ni mbegu ya makonge. Mbegu ya makonge by the way. Kwa nimeprune ile unnecessary. Okay, ukiangalia hapa pengine kuna plants zimemea hapa. Na kuna mtu alikuwa ameniambia hizi ni mboga, sijui au is it mboga ama ni weed? Ni mboga ama ni kwekwe? Angalia hii mboga. So nilikuwa naona ikimea kama kwekwe. Hizi zinamea hapa katikati ya makonge, unaona? Hayo ni makonge line mbili. Hapa inaachangwa space kubwa kwa maana ile truck ama tingatinga itakuja kubeba, inachukulianga hapa, inapitanga hapa ikichukua, wakianza ku harvest, wakianza kutoa hizi ma leaves. So hiyo ni Mombasa Road penye mnaona, na hapa hii plantation iko thousands and thousands of acres. Inaitwa Ndwa. A friend of mine Shafal kutoka Canada, nikimuonyesha Ndwa ata resonate kwa maana aliniambia kwamba Baba yake alikuwa anafanya kazi hapa as an engineer wa zile machinery ambazo zilikuwa zina operate ili kutengeneza ama kuprocess hizi sisal. So tuko hapa, nilikuwa nawaambia kila kitu, nilisahau kuwaambia kuhusu mambo ya Man Eaters ni kwamba wazungu walikuliwa only sita, only six of them, and they are widely published na documented. But Africans, Indians walikuwa 113, Africans walikuwa about 100, almost 1,000, but they were not documented. And so this is how history inakuanga ina treat us Africans vibaya, ina treat us in a way such that sisi ni kama watu, ni kama tu hiyo lions. Hata afadhali lions walikuwa documented because nasikia wenye waliuliwa wako in a museum in America somewhere. Kuna mtu alikuwa anajitahidi warudi. So that's how history ina treat us Africans vibaya sana. So huku ni Ukambani, by the way. Hata huko Tsavo alikuwa anaonyesha ni Ukambani kwa sababu originally the boundary ya Ukambani iko hapo kwa huyo mto wa Tsavo River. Upande wa Umasaini sitaki kuleta controversy, but boundary ya Ukambani na Wamasai iko kwa mto inaitwa kwa Katue, ambao ni mto inaitwa kwa Katue. Kwa Katue ni usi ula witwa Selengei, ambao inapitia kutoka Kajiado inakata all the way inakuja kupitia mahali panaitwa Matapato, then Selengei, then Lengsim, then inakuja kutokea Marweshi. Hiyo ndio ilikuwa border ya Wakamba na Wamasai, lakini after some time Wamasai walioutsmart Wakamba, lakini si Wamasai kwa sababu inasemekana kwanza ni mzungu. Wamasai walikuwa na conflict na Wakamba, na in the process mzungu akakuja akashindwa njia ya kuend this conflict, akawaambia wakati railway ilipita, the old railway line, akasema Wamasai wakae pande ile, Wakamba wakae pande ile. Then they came, this guy alikuwa anaitwa Oloitiptip, a very huge monster, huge figure, ambao alikuja akafika mahali akawa ni ndio alikuwa na dominate siasa ya Kajiado kama ama Wamasaini kama vile Ole Ntimama ama Saitoti, that sort of. In 1988 alioutsmart Wakamba kwa sababu alikuja akainfluence boundary ikakuwa officially kwamba ni railway line, and that's how Wakamba walianza kuwa evicted kutoka Kajiado, and then all of a sudden ikafika mahali Wakamba wakafurushwa na wakahamia huku. Sasa mnaona Wakamba walikuwa wamehamia wapi? Walikuwa wamehamia Milima Chyulu. Mambo Wakamba walikuwa wamehamia Milima Chyulu, wenye walifurushwa Kalembwani, Kio, hiyo sehemu zote, wakakuja wakahamia Chyulu. Walipohamia Chyulu, ilifika mahali in 19, I think 90 or 89 somewhere there, Moi akarudi akaorder tena Wakamba wakuwe evicted kutoka Chyulu, ndio wakarudi wakakuja wakaanza kukaa kama squatters hapa along the road, wengine along the railway, and then sehemu zingine zilikuwa inaitwa Mikululo na nini na nini. Afterwards, wakati wa Kibaki ndio Kalembe alikuja akawatetea, angalau wengine wakapata mashamba huko DCK, wengine wakapata huko Makindu mahali kunaitwa Kalembe Ra. Na kwa hivyo that is how history ya Wakamba imekuwa, na hii ni a very significant area kwa sababu wakati Wakamba walikuwa Mlima Chyulu, nakwambia chakula ilikuwa inatoka hapo ya nguvu, miraa ilikuwa inatoka hapo ile kubwa kubwa mnono na vitu mingi sana, maviazi, malenge na nini, vitu kama hizo. But as now Chyulu imekuwa game range, Chyulu imekuwa ni ya serikali, kwa hivyo Wakamba hawezi kuaccess huko. Wacha tufike huko, till next time, bye. Guys, this is Mbuinzau, the famous hills of Mbuinzau, Rondo. And then on the other side, hapa mnaona hivi, hapo ndio kwa kina Kalembe. Hii miti unaona hapo hapo ni kwa Kalembe Ndile. Kalembe Ndile hapo ametoka hapo. And then ukiangalia the other side, hiyo ni Chyulu Range, the famous Chyulu Range, milima ya Chyulu. And then what is here? Watu wanaweza fikiria ni shamba. Hii inaweza itwa shamba la shetani, lakini kuna ingine huko huko mbele inaitwa shamba la shetani.
This is lava. Hii ni volcanic lava. Akamba maketa kivuthi. Na niyo nongineta. Hii yote ni lava hii. Hii yote ni lava. Hii lava hata wamechimba deep deep deep, hii yote ni lava. Lava lava deep deep. Unaona hiyo? Hata kuna mtu ako na kangeti pale, sijui amejenga au kanaenda kwa boma yake hapo. Lakini unaona hii yote ni lava, hata fence yote ni lava. Hii lava it has been said kwamba imekuwa active for like 200 years ago. Ilikuwa active. Ilierupt kutoka huko kwa milima ya Chyulu. Ilikuja kuzuiwa ni Nzaui hapa. Wacha tuone venye iko. Wakamba wanasikianga kivuthi kivuthi. Kivuthi ni mbaya sana. Hiyo mtu akichukua hii mawe hii mawe akudunga nayo hii. Hayo usikie. Hii si mawe kawaida, hii ni chuma. Kama chuma. Kama chuma. Kuna jamaa wetu anaitwa Nzioki. Aliuliwa na mwenzake na hii mawe hii mawe ya kivuthi. Aligongwa nayo ikaingia kwa skull. And that's how he died. So hii ni kivuthi for your information. In other language inaitwa lava. Hii lava ni eruption ya volcanic na imekuwa hapa for the last 200 years. Sijui kwamba maybe in future inaweza kureerupt tena. Kureerupt tena itamaanisha kwamba hapa kuna watu watakuwa endangered. Kwa maana I believe wakati hii kitu ilierupt ilizika watu wengi huku. Kama kulikuwa na watu ilizika wanyama, ndovu, simba, kifaru, all that they were buried here. Hii ni part of Kenya, Mombasa Road, na tuko Nzau, nini? Mbui Nzau, Mbui Nzau, sorry, ningesema Nzaui lakini ni Mbui Nzau along Mombasa Road. Hii yote ni lava na ime stretch hundred of kilometers mpaka huko kwa milima huko, na pia very wide mpaka na huko chini, naenda mpaka karibu past Mang'elete, Mtito Andei na huko yote ilierupt hiyo. So guys, karibuni sana. I'll be giving you information free of charge day by day. Hapa ni Emali na hiyo ndio njia ya kwenda Loitoktok. Alafu sasa hii ndio highway ya kwenda Nairobi. Na something special with Emali ambayo nitawaambia, nataka muione. So just go with me. Hiyo ni SGR. SGR imevuka hapa. Hii ndio kivukio cha SGR ama flyover. Sasa ndio hiyo SGR ni hiyo. Hiyo ni SGR huko mbele, unaona. Hapa ni Emali pande hii ni Ukambani, Makueni. Hapa niwaonyesha sasa Emali. What makes Emali popular and also unique from the other towns za Mombasa Road? As you saw, utaanzana na maroli hapa, majamu ya maroli hapo. It's an ideal stopover for maroli. Hapo ni Eden Mall, Eden Hotel kwa Mbaluka. James Mbaluka, Teacher Mbaluka. This is now what makes Emali popular. Let me exit the road ndio muone vizuri. Mnaona hapa ni mboga. Cheki venye wamechangamka. Cheki venye wanachangamka. Wamechangamka kabisa, wakisema mbele karibu. So hapo ndio hivyo ndio wanga Wanauza hapa barabarani zile zinapita, lakini sasa hawa ni wale wako na stalls, so wamejituma sawa sawa. Kuna mahali special hapa nilikuta malenge mingi sana, ndio sasa natafuta hiyo mahali, nataka kununua malenge moja. Naona iko njia ni malenge, lakini sio hapa penye niliona malenge, sio hapa. Acha niende hapo. Kuna mama wanamnunulia sana hapa, kuna mama wanamnunulia hapa, na nilijifunza ku stick to one customer, I mean one seller, kwa maana you know what you are buying.
Customer.
Wewe ni aje?
Poa.
Niwe na na malenge ma munolo ba.
Ita.
Weshua.
Nimo.
Iwe nene utetata ye ya munolo.
Kanini.
Aya tenone. Yeu yeu. Hawa ni malenge, nataka malenge ya mbegu. We. Yeu utetata yu. Akio. Yumeta ba ye?
Eh?
Yumeta ba?
Chulu.
Cholo. Ando mali kilo banda ke manenge.
Ii kwi malenge ku.
Ai.
Ai.
Ye mwana yando kwambie ba. Aja. Ehe, ombola ombola ombola. Wau yu waje bate ndonge.
Aiye.
Ndodi lage ndo kauto mana tano azu.
Eka. Nawo nzungu.
Ai ate oye.
Sawa.
Ndete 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 ba. Ndete change ba. Wajata.
Siku sia wa matuko.
Ketheka.
Eh, nesa.
Na dinyo.
Eka ngwete kameloni wambe uma.
Ambonde nambe koma. Bani ya mali, hapa ni Emali. Na ukifika hapa unakaribishwa na watermelon. That is their style. Unakaribishwa, unaonjeshwa kwanza. Wow. Kaile moyo vyo skale. Nangayo.
Ah.
Ngayo dongo cha manele. Nana cha manele. Watermelon. Hiyo ni ya kusama, yeti ya utaoje, tena adhoa yeye ni ya kusama. Ni ya kuonja hii. Na wetu welcome customer. Angalia kuna unaona nyanya hapo. Kwenye zimeshika. Kitunguu on the other side. Zile kubwa kabisa. Malenge kubwa. Hii mbegu naenda kuipanda kile basi. Na muziki huko nyuma usimangi.
Ni alama nene.
Rejea balo kabuna. Aya, na makwaza maneno. Kitu tuweza kitongo kingine ndazi maneno. Kakango kabuna.
Na masamwani namo manene.
Malanga.
Eh.
Ndia mona baba kuijo kitu na moni ba.
Mama baba.
Ajo kitu na do ba. Ewa. Na we kalobi keto.
Mevo ona manini mevo.
We kalobi keto mako na kara.
Ah?
Mama yo nanga change. Osa osa. Wenda da jawi.
Ngutaite yana. Kamela ndwekua. Na ukua kamela nikathi na kaseni usakuya kaije.
Kama ndo ni sabla ya bantu.
No masungwa. Yuthi ni ilaitha na kwikiona. Nundu mundu wakwa.
Watu moto ambikirano.
Ilenge. Nengi naye wa wilai.
Mimi ndio adalo. Na mbeza ndo yangu hata yana nizoketa.
Ni sawa baidena.
Sawa ende.
Ninashukuru.
Enda nesa na mevo amba ũkũlya kĩndũ yĩte kuya nthini ũkethia.
Wavitha yue, wona wavitha ni wavitha soko.
Aya, nĩngumĩlya na asante.
Okay. Sawa sawa. Hapo ni Emali na Emali inakaa hivyo. Yote ni mboga unaona hapo. Alafu maroli pia yako. Hiyo ni soko. Alafu sasa hapa ndani ndio kuna soko ile ya wholesale ya wale watu wanakuja kununua za kuuza. So this is Emali for you. Tulianza Tsavo, tukakuja Ndwa, then tukakuja Mbuinzau. Sasa tuko Emali town. Tumenunua mboga, malenge, kila kitu hapo. Sasa nataka uone venye hapa uwanga wanatuuzia. Watadandia, kudandia, kudandia. Hapo wanauza kwa barabara na waogopi gari. Kuna rafiki yangu nataka tu surprise hapa. Kauka oka.
Ya.
Wewe hata Victor Lee.
Kwa live ende.
We live kwa bench amboga ya mashabiki ma bench.
Ndiyo naona live.
No dia kile shamale.
Riba ate kasire bio. Mashabiki ndiye amugethia.
Emali kwe jong.
We mano ni gwa wagitogela ki wa ni kupambana ni Kasongo.
Kasongo kaongo.
Kasongo wainge wengi. Kila mundu no Kasongo.
Kwani ko vekala nadia mukwete pia kalume Emali.
Ebia tukwete ngaliko itu no umo wa biashara siende. Na maundu ningi maenda mavindukite.
Tiyo nenge.
Tupambanite na ale undu yile. Baba thuko kanjaribu baba ngina undu basongere.
Ando yangu thowela njo mundu wakwa.
Ndu witha wega nesa muno kwanza witha kwithia i. Witha kwithia nakwa no newe withia ni newe tamo.
Wewe tamo. Kwa ndio ndio kongo ba.
Ah ewe. Ewe kone woni ba.
No, ene ndo kongo ne yendo yemwa.
Namba ila wina ni sawa.
Sawa.
Ila zero ila nguni ana.
Ah, mbege namba. Ndo mbege namba.
Kuni ndio jokete ndio kuma ula muthenya.
Aye. Na jogi lakini na oge na ndio vingeta. Namba dia mande kwa jana ndio vingeta.
Kwa jete ne tene.
Muna uzia jara.
Muna undu ndwendaa ongethia.
Endata. Ana ndoga ya mashambiki.
Ndukula kana ndokethia mashabiki. Ugwene live live. No makethia ukethania.
Ewara.
Nesa.
Ai kwanza ti mashabiki make lume sana.
Ndiagethega. Naiwa? Ah. Thank you.
Maikala masungite kusunga.
Nakala biana. Sawa sawa ende.
Oyu wikite kwambata.
Ikanambare.
Na wetu ti unena.
Na jara ni maravia ta ilobi.
Ila binenge ndo marabia matulilikane mboyani.
Mwenda mboya yu.
Natoka kwa ravea ni kwambata.
Na kwambata.
Undu wikalile. Kwa ravea no mwele otona.
Wathi wende hata by the way.
Wathi wende nesa gwe ningi.
Mbandi ile umete mba mutani o wa Mombasa Road yewa.
Baba imandire tha bumite ba.
Ibu majonde.
Cionthe vai mandira buma.
Fe mwezi ndete mbutu na ni wako.
Ai nye cionthe ni ibumite ndiwe mweta bumite. Gutwa ni wedi bota ya wathi.
Eh.
Eka ila imena cia kwitha uu ndevata na uu ndevata na uu cionthe ni ibumite.
Eh.
No ciana ni o mashabiki.
Naiwa. Ngathi Kanyangi Mbuyu na shughuli na kase
Ningũmakethia ba. Na ngwengethania Ilovi.
nguketha.
Imwe.
Bye. Hiyo ni Emali for you, hiyo ni Victor Lee, Victor Lee shambiki na promoter mkubwa, promoter munene wa mbandi cia Ukamba, promoter mkubwa wa muziki, wanamuziki Ukambani. Hapa at one time nilikuwa na matatu na nilikuwa nabeba watu hapa. Acha nione kuna ka yeah. Leo ni Sunday, Wakamba wote wale wamekuja weekend ndio wanapanda. Kwa hivyo matatu leo nasema leo kameshika. Hapa kuna nini kubwa sana hapa, mall, sio mall, supermarket inaitwa Buy Mall, ndio hiyo. Yeah, jamaa anaitwa ndiye atawata mondo we hadi we anene ana msapotia aliga nango mutabia More kitunguu na nyanya. Hiyo ni Super Mambo the famous kana niko akuna bau. Hiyo ndo alama matakiangale na maikiangale asu. Mbe sawa.
Wewe.
Wewe, see you next time. Sine customer ni customer wo. Babe asikale ma ba me ba ya wo ne ko tanya to finja ba kwa maloli. Akaona ndo maonga matia lelo ne kate. Lelo ne kate ne wazi yo sio onga mio sio wangu kia yo onga metia jum. Ana Rubi Emali. Wewe hospitali yetu Kilome. Most famous clinic hapa ni Kilome. Je, Kilome Nursing Hospital. Hapo ni Makindu Motors. Makindu Motors, Makindu is a serious investor Ukambani along Mombasa Road kutoka Emali, Mlolongo, Machakos, Mombasa. Yes. Sasa tunaelekea Sultan. Bado tuko Mombasa Road. Nitaenda kuwaonyesha siku ya leo, na kama mnapoona hapa kwa Mombasa Road, hapa ni Konza City, Konza Technopolis. Hiyo ni Konza, hiyo hapa ni Konza Technopolis. Kwa hii ndio the main gate. Wenye unaona construction zinaendelea, kuna construction nyingi sana zinaendelea. The sun is against us, lakini nafikiri mnaweza tu kuona glimpse of it kwa along the highway. Na hapa ndio Konza Ranch, mahali ulikuwa unasikia Konza Ranch. Konza Ranch ni famous sana kwa Saiwo na Borani cows ambao tulikuwa tunasoma kwa jiografia. So hapa Konza City, hii ndio ile Techno City ambao the famous one, na ilikuwa phase 1 ilikuwa iishe in 2017. I don't know what happened. Inajikokota tu kama mzee Kobe. Nasikia hapa ndani hata Ruto ameanza ile national housing, ile inaitwa affordable housing program. Nasikia nyumba za housing ziko hapa. Sasa sijui sasa itatani kuwa sasa ni residence ya watu ama sasa ni commercial hub, I don't know, ama ICT hub, I don't know. But kwa wale wanajua information wanaweza kutuambia more hapo kwa comment section. Otherwise leo nataka kumalizia video hii ya leo hapa. Nilianza Tsavo, nikaonyesha kuhusu Tsavo River, nikaonyesha kuhusu Man Eaters, nikarudi nikaonyesha Ndwa, nikaonyesha Mbuinzau, nikaonyesha Emali. Sasa hapa ni kwa Techno City, na ndio tutamalizia video yetu leo. I'll be bringing you such videos from time to time, so enjoy and let us meet in the next coming video.